Kufa hawawezi wakaweka hata shilingi 500 mule kwenye sanduku mule. Utaenda wewe kama wewe, utaenda wewe kama wewe, mali zako zote utaziacha, wataanza kugombaniana wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ninakushauri ya kwamba hata kama siku hiyo imefika, basi ukalale katika Bwana, maana sisi tuliookoka hatufi ila tunalala.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hela zako hazitakusaidia, hela zako hazitakusaidia.
Ndio.
Hebu fanya maamuzi ukiwa unatafuta hela, huku moyo wako ni mweupe, uko tayari kwa ajili ya kumsubiri Bwana. Ninakushauri baba, ninakushauri mama, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, ninaogopa sana juu ya siku ile, siku ile inatisha, siku ile inatisha.
Ndio. Ndio.
Mwingine anasema nitaokokaje? Yule mwanaume ni mkali, nikifika nyumbani nitasema nimeokoka, mbona nitafukuzwa?
Ndio.
Nataka nikuulize kwamba siku hivi mtu akifa, si anaenda yeye kama yeye?
Ehe.
Je, ulishawahi ona kwamba mke amekufa na mwanaume anaingia kaburini naye wanamzika mle? Hapana, naye ana maisha yake. Maisha ni ya mtu binafsi, ni ya mtu binafsi.
Ndio.
Amua wewe kama wewe. Mwingine anasema mke wangu yule ni mcharuko, nikifika nyumbani nikisema nimeokoka, kwa kweli ndoa itakuwa ndoana.
Ndio.
Hapana, ninakushauri hata wewe baba, kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu atoe hesabu yeye kama yeye. Ninakushauri jioni ya leo, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ujiandae siku ile ikifika ukamlaki Bwana mawinguni.
Amen. Ndio. Ndio.
Ninakushauri baba, ninakushauri mama, ninakushauri kijana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu bado neema ingalipo, neema ingalipo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mpokee Yesu wakati neema bado ipo.
Amen.
Ninakushauri kabla ya siku ile mbaya, kabla ya siku ile mbaya, Mungu alivyoona maovu yamezidi, siku za gharika aliangamiza.
Ndio.
Mungu ni Mungu, Mungu hapingwi, na Mungu akiamua kitu ameamua.
Ndio. Ndio.
Aliangamiza, aliangamiza, lakini kabla ya kuangamiza, Mungu wetu ni mzuri, huwa anatoa taarifa ya kwamba ipo siku, na sisi tumekuja jioni ya leo ili tukuambie ya kwamba siku ya hukumu ikija, siku ya hukumu ikifika, uwe salama mikononi mwa Mungu.
Ndio. Amen.